Ujulikanao kama BBTV, wananchi wameomba serikali kuja na solution ya haraka ili kunusuru uchumi wao. Ugonjwa wa BBTV umeripotiwa kuingia nchini kutoka nchi jirani ya Burundi kufuatia wakulima kuingiza mbegu za migomba ambazo zinasambaza shubiri ya ugonjwa huo na kupelekea ugonjwa huo kuenea maeneo mengi kunakolimwa migomba. Sasa shubiri ya athari za uchumi kudorora zimeanza kuonekana huku wakulima wakisimama kufanya kilimo cha migomba, ambapo wanaiomba serikali kutafuta solution ya kuja kukabiliana na ugonjwa huo kama anavyoeleza Laurian Petro na Justin Sadoki.
Tulikuwa tunakusanya mapato mengi sana. Zao la migomba ndio lilikuwa linatupa mapato ya kutosha ndani ya halmashauri. Tukianzia tulikuwa tuna migomba, tulikuwa tunapata zaidi mpaka milioni kwa mwezi, tunakuja mpaka milioni 6. Lakini baada ya kilimo hiki kuingiliwa pengine na ugonjwa huu, ni wazi kabisa kumekuwa na maporomoko makubwa kwa eneo hili la makusanyo mapato kwenye kilimo hiki cha ndizi.
Na migomba hii ya ndizi imevamiwa na ugonjwa, na ugonjwa huu umetokea nchi jirani ya Burundi, hivyo kutokuwa very much productive kwa wakulima wetu.
Hakuna aina yote ya mgomba ambayo inavumilia ugonjwa huu kwa sasa hivi. Zipo taratibu ambazo zinatumika kudhibiti huu ugonjwa. Kwanza kabisa ni mkulima kuhakikisha kwamba shamba lake linakuwa safi, apate mbegu bora baada ya kung'oa ile migomba ambayo imeathirika. Kwa hiyo ni jukumu sisi kama kituo kuhakikisha kwamba tunapata hizo mbegu bora na safi ambazo tutawapa wakulima.
Katika hatua moja za kukabiliana na ugonjwa huo, halmashauri ya wilaya ya Buhigwe kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti wa mbegu za kilimo TARI kutoka kituo cha TARI Maruku Bukoba mkoani Kagera imefanya kikao na maafisa kilimo kujadili hatua za kupambana na ugonjwa huo. Venance Kigwinya ni mwenyekiti wa halmashauri ya Buhigwe, Esau Ngoloka ni mkurugenzi wa halmashauri ya Buhigwe na Dr. Mgeta Merumba ni kaimu meneja TARI Maruku wanabainisha.
Mazao yanashuka sasa uzalishaji wake, haya yanayopelekea sasa kuleta hofu mpaka kwa wananchi kuhusiana na zao hilo, kwa sababu ilikuwa zao mama kwenye wilaya hii ya Buhigwe. Huu ugonjwa umetuathiri kwa namna nyingi sana za kiuchumi, kwa sababu ni zao mama hili.
Vimeugua na ugonjwa, hatujui ugonjwa huo ugonjwa ni ugonjwa gani. Sisi tulikuwa tunaona kama nyie wataalamu au serikali iangalie kama kuna dawa itusaidie, kwa sababu hicho kilimo ni kilimo ambacho hakina msimu. Ndizi inaweza kupamba nyingine ikiwa inajiandaa tena kupamba. Hicho kilimo kilikuwa kilimo kizuri.
Halmashauri ya mji wa Geita mkoani humo imesema shule mbili za msingi za Mwantulole na Nguzo mbili zenye wanafunzi zaidi ya 10,000 zimetengewa bajeti ya shilingi milioni 800 kwa ajili ya kukabiliana na shughuli ya uhaba wa vyumba vya madarasa ili kuleta ahueni kwa wanafunzi wanaosoma. Wanafunzi wanaosoma shule ya msingi Mwantulole na Nguzo mbili wanapitia shughuli nzito wakati wa masomo kutokana na mbanano wa watoto unaochangiwa na uhaba wa vyumba vya madarasa. Akizungumza kwenye mahafali ya kwanza ya kidato cha sita shule ya sekondari Shantamain iliyopo mjini Geita, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita Constantine Morandi Mtani amesema ongezeko kubwa la wanafunzi limepelekea uhitaji wa vyumba vya madarasa 21 pamoja na ofisi za walimu.
Mwatulole shule ya msingi, Nguzo Mbili shule ya msingi, kwa pamoja zina watoto 10,000. Mwanzoni mwa mwaka huu Mheshimiwa Rais katuletea shilingi milioni 800 kwa ajili ya kupunguza msongamano wa watoto kwenye shule zote mbili ili kuweza kujenga vyumba 21 vya madarasa pamoja na ofisi zao. Lakini kama hiyo haitoshi, ametuongezea shilingi bilioni 1 kwa ajili ya watoto wale walioko maeneo yale.
Katika muktadha wa elimu, mwenyekiti Morandi Mtani amepongeza juhudi zinazofanywa na uongozi wa shule ya sekondari Shantamain kutokana na ongezeko la ufaulu mwaka hadi mwaka.
Shule ambayo miaka 7 iliyopita ufaulu wa wanafunzi kwenda kidato cha 5 haukuwa unazidi watoto 3. Leo shule yetu ya Shantamaini ufaulu wa kidato cha 5 ni zaidi ya watoto 100.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Zahara Michuzi anaelezea namna halmashauri inavyokwenda kuwa na solution ya kutatua changamoto ya miundombinu mbalimbali kwenye shule ya Shantamain.
Shule ina jumla ya wanafunzi 1658 na mchanganuo wake ni kama ifuatavyo: idadi ya wavulana ni 671, idadi ya wasichana ni 981, jumla kuu ni 1658.
Upungufu wa matundu ya vyoo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa na ongezeko la wanafunzi kila mwaka. Hii ni kutokana na sifa nzuri iliyonayo kwa matokeo yake kila mwaka.
Ongezeko hili limepelekea kuwa na upungufu wa matundu ya
Changamoto hizi tunaenda kuzishughulikia kwa uharaka na kuweza kufanikisha. Mwalimu Mkuu, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani wa kata hii, tumeshatenga milioni 100 kwa mwaka wa fedha unaofuata kwa ajili ya kuwawezesha walimu wetu kupata administration block, ofisi ya walimu, ili madarasa haya muachie watoto.
Kimataifa, Sukari ni kuwa kiongozi wa jeshi la wanamgambo RSF Sudan, Jenerali Hamdani Dagalo amekiambia kituo cha Al Jazeera kuwa yuko tayari kusitisha mapigano wakati wa sikukuu ya Eid el-Fitri baada ya siku kadhaa za mapigano na jeshi la serikali. Hata hivyo, amesema hayuko tayari kuzungumza na mkuu wa majeshi Abdel Fattah al-Burhan ambaye anamtaja kama mhalifu. Wakati mkuu huyo wa RSF akisema hayo, taarifa ya jeshi imesema wao pia hawana mpango wa kuzungumza na RSF ili kumaliza shubiri ya mzozo huo, na badala yake wanawataka kujisalimisha na kuongeza kuwa wako tayari kujadiliana nao kuhusu hilo. Kumeendelea kusikika milio ya risasi wakati wengine miongoni mwao wakijaribu kuukimbia mji huo uliogubikwa na mapigano makali kati ya jeshi na wanamgambo wa RSF. Kituo cha Shubiri, Sukari na Solution kinatuama hapa asubuhi hii. Jina langu ni Sofia Kesi, asubuhi njema.
Hii ni Alfajiri ya Shubiri, Sukari na Solution.
Ala, kumbe.
Kuanzia Tanzania na kwingineko ulimwenguni.
Basi mura wakanda maalum 98.6 Clouds FM Musoma.
Jina langu linavuma kwenye mitaa.
Bosi, hasira zako zote nituangie mimi, huna baya masononeko makasiriko ntayabeba. Wewe endelea tu kutoa viongozi wakubwa wa ngazi za juu serikalini, akiwemo muasisi wa taifa hili, mawaziri, mabalozi na wakuu wa taasisi mbalimbali mpaka madidio. Ah, Musoma una baya murabana Musoma sababisha mura ntana chinu mura mpaka burudani.
Clouds 2023 sababisha.
Mpendwa mteja, umefanikiwa kujiunga na kifurushi cha Power Breakfast. Wow! Bonyeza 88.4 Mtwara kufaidi huduma zetu. Karibu kwenye Power Breakfast.
Good morning, my neighbors. Power Breakfast. Power Breakfast.
Tufanye nini?
Morning runners.
Morning runners coming through.
Morning runners coming through.
Oh yeah.
Wazee wa kuamka asubuhi, wa kuanzisha mapepo.
Wazee wa kuamka, wazee wa asubuhi.
You know why nimechagua morning runners Feti?
Ehe, ehe.
Unajua, by the way, wanawaambia watu kuamka asubuhi ni shughuli jamani. Mwaka wangapi huu mimi mwenyewe sijazoea.
Kabisa. Eh.
Lakini huwa natazama ukianza siku kama hivi saa 12, si ndio hivyo?
Eh. Ndio, ndio.
Unajua watu wengi kijiratiba chao huwa kinaanza hapa kwenye saa 2 kaamka, 1:30 kajivutavuta saa 2, akija mpaka aanze kabisa kakaa katulia, shughuli zimeanza saa 3 3.
Eh. Eh.
Namwambia unajua mtu ambaye ameanza saa 12 kufanya kazi, unajua wewe upo nyuma yake kwa masaa 4.
Eh. Matatu manne. Tuseme manne tangu ameamka.
Matatu manne. Sasa huyo mtu akikupiga bao la masaa matatu manne, kama mnafanya tuseme labda biashara hiyo hiyo ama shughuli hiyo hiyo moja, akakupiga masaa, hata tufanye matatu kwa siku, tufanye kwa siku 5 tu, kwa wiki anakuwa amekupiga bao la masaa 15. Hivi kuna namna unaweza ukashindana naye?
Maanake ndio unaweza kuanza zile sasa, yani wote tuna masaa 24.
Yes. Ndio unaona inakuwaje?
Yeye anawezaje anatoboa?
Yes, unajua na ndo hiyo ndo ilikuwa hata concept ya nani. Unajua nani atakuwa anafahamu Stan, anafuatilia fuatilia michezo.
Ne, ndio.
Ndo concept hata ya mtu kama Cristiano Ronaldo, yes, Fernando Torres na mtu kama nani huyu, aliyofariki huyu NBA nani, NBA player Kobe Bryant, kwamba wachezaji wengine kwenye tournament yetu wanafanya mazoezi kwa yani ile average ratiba ya kufanya mazoezi kwa siku, sababu kuna mazoezi ya timu ambao wachezaji wote wanashiriki.
Fernando Torres, Kobe Bryant. Exactly. Out of ndio.
Ratiba kwa siku nadhani ilikuwa ni mara mbili, eh?
Anakwenda extraordinary wakati wanaamka asubuhi
Kuna asubuhi na kuna jioni. Yeye anapiga mara 5. Kwa akasema mimi kila mchezaji nikimpiga bao tuseme hata la masaa 3 ya kufanya mazoezi kwa siku, nikiweka kwa wiki tayari na masaa 21 mbele ya kila mchezaji, lazima tu I will be the best, lazima nitakuwa mbele yenu.
Eh. Utakuwa na mazoezi ya kutosha. Eh. Eh.
Na Feti, nikwambie tu kitu kimoja. Tuchukue mfano kama leo sikukuu Ya Eid al-Fitri na kuna kesho sikukuu ya Eid al-Fitri.
Sikukuu ya Eid kesho. Ehe.
Huo ulikuwa ni kwa mfano au ulikuwa ni yani?
Sasa ni mfano. Kwa sababu duniani watu wanasherehekea hiyo sikukuu.
Aha, okay, sawa. Tanzania sikukuu ya Eid ni kesho Jumamosi.
Usinilishe maneno. Sisi tuna utaratibu kwamba Jumamosi itakuwa sikukuu. Leo kuna mtu Kariakoo pale anafanya biashara ya kuuza viatu, nguo za watoto, kaamka saa 12. Kuna wewe ambaye unaishi kwa mazoea, unakuja dukani saa 3 ukiwa na mazoea kwamba unajua nikifika sababu leo sikukuu nitapata wateja wengi. Kumbe unasahau kwamba mwenzako atauza, atamaliza, afu atakuona wewe ni potential. Unajua huyu bei yake viatu shilingi 5,000, acha nimpe ofa nichukue mzigo wote. Baadaye ana dictate market yeye, anakuja kuuza kile kiatu shilingi 15,000. Kwa sababu tu ya uvivu na ujinga wako, wewe naye unahisi ulipiga bao siku hiyo mapema.
Kwa sababu ana mshindani.
Kumbe he is ahead of you masaa matatu. Mimi nakubaliana kabisa na yeye, ukiunlock your potential
Ukitangulia.
Haya.
Yes, by the way unajua kuna feti, kuna biashara ambazo watu wanafanya vizuri kwa sababu tu wala hawajaongeza chochote kwenye kile wanachokiuza. Ni kwa sababu tu ya muda aliyochagua kuuza. Unajua kwa hapa Dar, kwa mfano Kibongobongo huwa naitazama sehemu kama kuna maeneo kwa mfano ya Kinondoni, najua kuna sehemu kama Kona Bar.
kabisa. Ndio. Ndio.
Biashara pale inatembea simply because wamechagua kwamba sisi ule usiku mnene ule
Atulali.
Tuko macho.
ambao yani hiyo sisi ndo tutakuwa center ya kupatikana kwa msosi. Kwa hiyo unataka supu ya moto saa 8 usiku
Inapatikana.
Unapata.
unaikuta pale.
Maongezi yote haya yametokana na wimbo ambao of course tumeanza nao hapa kwenye Power Breakfast, Salt and Pepa, long time ago, miaka 10 na nyuma, unaitwa Are You Ready featuring Rufus Moore.
1 2 1 2.
Hiyo ndio ya kwanza unasikiliza na of course nimefungwa nayo hapa kwenye Power Breakfast. Leo tuna mgeni hapa na mgeni wa leo da, usiposikiliza Power Breakfast you're not ready. Najua utakuwa hauko ready kabisa na mengi yatakuwa yanakukosa. Dakika 20 baada ya saa 12 za asubuhi. Na kitu kingine kikubwa ambacho utakikosa kama hautasikiliza PB ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajiungisha na Imbeju, program ya Imbeju.
Imbeju hewa.
Maanake pale kuna fursa ya kuweza kupata ushauri, mitaji wezeshi, mafunzo kwa ajili ya kukuza na kuendeleza biashara. Na wiki iliyopita tulifunga zoezi la kukusanya, wiki ile nyingine tulifunga zoezi la kukusanya maombi kutoka kwa vijana wa vijana, na sasa mchakato unaendelea kupitia maombi, unaendelea, na taarifa rasmi ya zoezi la kupitia maombi itatolewa katika mkutano wa vyombo vya habari siku ya tarehe 24, maana yake zimebaki siku 3. Lakini kumbuka kwamba maombi ya mtaji wezeshi wa Imbeju kwa upande wa wajasiriamali wanawake bado unaendelea, ambapo mwanamke mjasiriamali unapaswa kufanya yafuatayo ili uweze kukidhi na kujiungisha na Imbeju. Uwepo katika kikundi ama taasisi ya uwezeshaji wanawake ambayo ni lazima iingie makubaliano ya program na benki ya CRDB. Mwanamke mjasiriamali lazima ushiriki mafunzo ya biashara yanayoendeshwa na benki ya CRDB kupitia matawi yake yote hapa nchini na kufungua akaunti ya Imbeju kutoka benki ya CRDB. Lakini kuna vigezo ili wewe uweze kujiungisha na Imbeju. Moja, uwe ni Mtanzania kati ya miaka 18 mpaka 60, uwe ni mwanachama hai wa kikundi ama taasisi kwa muda usiopungua miezi 12 na kikundi kilichosajiliwa muda usiopungua miaka 3. Uwezeshaji una mbegu za kupanda katika udongo wa maisha. Afisa kilimo tunaye Zakayo Iganja, huyu atatufundisha namna ya kukua na kustawi kupitia kwenye kitabu chake ambacho ameki release kinaitwa Fungua Uwezo Wako, mwongozo wa kufungua ukuu uliopo ndani yako. Anaitwa Zakayo Iganja. Hii ni Power Breakfast. Feti Masud Kipanya yuko hapa KP leo ameingia bila mbwembwe, kaamua tu kuingia kukaa zake. Sheikh Eid
No, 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 mimi nimefunga bana.
hata mfunga Eid kesho.
Ah, Idi kwangu kesho.
Aha.
Ah, unataka niendelee zaidi?
Ndio utoe mwaliko sasa.
Mwaliko?
Unakaa unajikausha tu. Sisi tumekusupport wakati wa mchakato wote huu, unaona tuko tunakupa moral support.
Sawa. Siza karibu. Karibu.
Hi. Good morning.
Karibu wapi sasa?
Nikufananishe na nani? Hakuna kama wewe.
Wa kufungua ukuu uliopo ndani yako kupitia kitabu ambacho kinaitwa Fungua Uwezo Wako, kilichoandikwa na Zakayo Iganja ambaye ni mwandishi wa vitabu na mshindi wa tuzo ya mwandishi bora wa mwaka 2021 kwa wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu nchini Tanzania, yani Uni Awards 2021. Lakini pia mwaka 2022 alishinda tuzo ya mwandishi bora wa mwaka wa chuo Taifa cha Usafirishaji, yani NIT. Kiufupi ni mwandishi. Kiangalia kitabu chake, nyuma ya kitabu amesema hakuna aliyekuja duniani akiwa mtupu. Kila mtu alikuja duniani akiwa na uwezo mkubwa ndani yake, lakini kwa bahati mbaya watu wengi wanaishi chini ya uwezo wao, na tafiti za kisayansi kwenye eneo la uwezo wa binadamu zinaonyesha 90% ya uwezo wa binadamu hufia ndani yao. Ni 10% tu ya uwezo huo huwa unatumiwa ama hutumiwa. Karibu sana kwenye Power Breakfast, Zakayo.
Mimi nina maswali kadhaa kutokana na maelezo ambayo Mheshimiwa Feti umeyaweka katika sakafu pale. Mimi niko vizuri?
Uko vizuri?
Asante sana. Basi sasa umeanza kwa kutuambia kwamba asilimia
90% ya uwezo wa binadamu hufia ndani yao.
ya watu Oh, no, no, no. Pale umesema watu wanakuja.
Watu wanakuja duniani sio watupu. Kila mtu anakuja duniani akiwa na uwezo mkubwa ndani yake. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi wanaishi chini ya uwezo wao.
Mimi Zakayo, sasa kwa sababu mimi hapa najifunza. Zakayo hapa nataka kujua kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sababu binadamu anazaliwa akiwa fukara. Fukara maanake ni nyuma ya umasikini. Kuna umasikini na kuna ufukara. Huyu bwana anazaliwa akiwa haoni, haongei, hatembei, hana akili. Hana akili hata moja.
Mfupi, maana unakuwa mdogo mdogo.
Hana uwezo. Yani hana uwezo. Alafu anaanza anakuwa. Sawa? Feti mnatuambia kuna hivi anaanza na black and white eh?
Kala kwenye macho
Kwenye kuona.
Kwenye kuona.
Haoni.
Yani akianza kuona.
Sina uhakika.
Au atatuambia wataalamu. Sawa? Yaani kuna vitu anaanza yani vitu vyote
Kwani wewe ukumbuki?
Alivyoanza.
Yeah, you're very right.
Sema alikuwa hana akili mtu. Sasa kumbukumbu wanatoa wapi?
Sikuwa na akili.
Sio alikuwa hana akili ama alikuwa hana memory? Alikuwa hana akili ama alikuwa hana memory?
Na pia akasema kwamba meno huna vile vile.
Nani? Inawezekana huyu alikuwa na nani?
Masud.
Alikuwa na hali ngumu zaidi.
Hata meno sikuwa na. Yaani ukipa kitu umeona? Unajaribu kutaka hapo kwako ulipoielezea hii, inawezekana ni lugha tu imetumika kwa binadamu anakuja, lakini naona kama binadamu anakuja vitu vyote anavikuta hapa, alafu anaanza kuviacquire, vinaanza kumuingia au anavichukua. Kuna vinavyomuingia na kuna anavyovitafuta
Au vinamtokea.
au vinamtokea. Lugha nzuri ni ipi?
Mimi nadhani vinamtokea.
Kiswahili kina maneno machache, lakini ingekuwa lugha ya kigeni ungesema ana adapt taratibu taratibu behavior kutokana na malezi anayopata nyumbani.
Kuadapt kwa Kiswahili ni nini?
Ndio nasema Kiswahili kina maneno mafupi, kina maneno machache
Kuasili. Au ile inaenda kwa mtoto.
Unasema kuadapt ni kama unaokota hivi, yani, si ndio hivyo?
Ku adopt na kuadapt ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Ku adopt ndio kuasili. Ku adapt maana yake ni kuendana na mazingira.
Kuendana na mazingira.
Yaani unapata kitu kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Kwa kama mtu wanaokulea wanakufundisha kucheka.
Kuadapt kunahusisha kuiga.
Exactly.
Si ndio?
Ndio.
Na ndio maana ukizaliwa alafu ukafungiwa peke yako kwa miaka 10, hutoweza hata kuongea kwa sababu husikii kinacho.
Na ili na ujifunze unabaki hivyo hivyo.
Lakini labda sitaki kumpreempt Zakayo, lakini maybe hata kama mnasema mambo ya kuadopt hayo, bado msingi wake unajengwa kwenye kile ambacho umezaliwa nacho. Kwa sababu huwezi kuzaliwa kwa mfano wa kiume, kwenye mchakato wa kuadopt kukua ukawa wa kike.
Atende kwenye uwezo.
Si unajua?
Mimi nataka kwenye swala la uwezo, sio jinsia.
Kwenye uwezo, kwani kwa mfano KP, tukiangalia kuna mazingira ya nje of course ambayo yanachangia, yana asilimia nyingi sana. Mazingira yanayokuzunguka, watu wanaokuzunguka, training ambazo utapata, exposure na vitu kama hivyo. Lakini msingi wa wewe pia umezaliwaje kwenye yale masuala kama IQ upo, huwezi kuignore.
Ndio. Udumavu.
Umezaliwaje kwa maana ya
Uwezo wa uliozaliwa nao, uwezo wa asili wa kwako wewe mwenyewe, kwa sababu
ambao ni upi?
Ambao upo unazaliwa nao.
Tumtafute mtoto mchanga hapa sasa hivi.
Hebu muulizeni Zakayo. Hebu Zakayo, labda kama unaweza kuwasaidia.
Unasisi tunajaribu kutengeneza msingi kwanza ili tuelewane tutumie njia ipi, kwa sababu hapo kuna issue ya fungua
Kwa mfano, sawa.
Uwezo.
uwezo wako.
Uwezo.
Kwa mfano KP, unajua umeleta sehemu. Sawa. Yaani ni hivi. Kwa mfano, chukua familia ambayo baba ni mrefu kwa asili, mama ni mrefu kwa asili. Mtoto akizaliwa kwa sababu ya nature utoto lazima awe mdogo kwa size. Ngoja basi.
Ndio.
Lakini definitely and for sure akikua atakuwa mrefu.
Kwa sababu ndani
Feti, wazazi wote warefu
Sasa je,
yake,
wanazaa mtoto mrefu.
Sio lazima, anaweza karuka kaenda kwa babu au nini, lakini nazungumzia ile jamii.
kwa sababu
Ile jamii, yani jamii, ukizaliwa kwenye jamii ambayo DNA yako watu wanaokuzunguka asili yao ni urefu.
hilo ndio jibu sasa ulikuwa unalitafuta.
Umenielewa? The most likely utakuwa mrefu.
DNA ni nini?
Si mumruhusu Zakayo jamani ajibieni hilo swala.
Si jinsi tu hizo. Ila
DM amesema tunatengeneza foundation.
Tunataka foundation.
ni jinsi.
Ila kwenye foundation tunaweza tukamvuruga
Jinsi ambayo inatengeneza foundation yako wewe.
Ili nini?
huyo Zakayo mwenyewe.
Unajua kwani tunachokoza haya? Uko mbele kwenye swala la kufungua uwezo wako tuweze kuelewana.
Lakini umeielewa hoja yangu KP, mbona kama umeibagaza?
Hata sijaielewa. Zakayo umenielewa lakini?
mimi nimewaelewa. Nimewaelewa.
Kwamba tunazaliwa tukiwa hatuna kitu chochote.
Na
Lakini tukiwa na msingi wa kitu tunachokwenda kuwa nacho, sehemu ya msingi unakuwepo. Mimi nimetumia mfano wa kimo.
Mbona wewe umezaliwa huna chochote?
Kabisa.
Basi usifanye hivyo bwana.
No, hayo mambo nilokutajia, mkono ninao kwa ambaye amezaliwa na mikono, kwa sababu sio kila anayezaliwa ana mikono.
Yaani kuna vitu
Sawa? Mimi nazungumzia limetoka bodi hilo hapo, lakini kwenye masuala ya uwezo huo anaozungumzia Zakayo, maana ni vitu ambavyo hapa sasa hivi tunatofautiana mimi na Siza au mimi na wewe tunatofautiana.
Hivi ndio yale tulikuwa tunasema. Ndio. Kabisa.
Tunaweza tukawa umri mmoja, lakini mitazamo yetu kwenye masuala ya kidunia yakawa yanatofautiana.
Ndio.
Yes.
Kabisa kabisa.
Mwenyewe wewe unaweza ukawa ndocha, si ndio?
Huo mfano unajua wa uchonganishi. Yaani kwa mimi naweza nikawa dosha.
Basi. Zakayo karibu sana.
Ndio kupishana vichwa hapa.
Yaani kwa mfano kwenye IQ. Haya Zakayo, pole Zakayo. Uta nani? Kwa mfano kwenye IQ KP, wewe unaamini kuna watu ambao kwa asili wana uwezo mkubwa wa kufikiri kuliko watu wengine?
Kwa asili maana yake ni
Kwa asili, yani kwa uwezo wako wa kuzaliwa, acha vile vya kujifunza. Uwezo wa kuchakata mambo, kufanya ile critical thinking na vitu kama hivyo.
Siuoni kwenye mtoto mchanga, nauona kwenye makuzi yake huko hapa.
Mimi nimekupa mfano wa urefu. Mtoto mchanga lazima azaliwe mdogo, lakini kama asili yenu ni warefu, atakavyokwenda it's just a matter of time, atarefuka tu, atakuwa kama Hashim Thabiti.
Kusema Bwana Zakayo
Kama jamii yake inayomzunguka, babu, mjomba, bibi, baba, mama ni warefu kwa asili.
Sasa Masudi mbona unambishia Caesar? Angekuwa mrefu angekaaje tumboni sasa?
sijaelewa.
Basi tukirejea mtamkaribisha Zakayo.
Na tuko tukirejea kweli.
Kuza kilimo biashara, pata mkopo 80% kwa wanawake na.
Tulia hapo mdogo wangu tu tukunyooshe.
Nimetulia.
Pass Trust wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na wakulima ambao wanafanya wakulima wajasiriamali ambao wanafuata misingi ya kilimo endelevu, kwamba wana fursa ya kupata dhamana ya mikopo ya hadi 80%. Sawa? Sasa ili kupata mikopo inayotolewa na taasisi ya kifedha hapa nchini, wao manake wanakusaidia kupata hiyo dhamana ili
Kinaitwa mwongozo, Mfungua Uwezo Wako, mwongozo wa kufungua ukuu uliopo ndani yake. Mara tu baada ya kusema kwamba kila mtu alikuja duniani akiwa na uwezo mkubwa ndani yake, ambacho ndio kimeandikwa kwenye hiki kitabu, Masudi akajenga hoja yake kwamba tunapozaliwa tunakuwa hatuna hata moja.
Hata moja.
Kaenda mbali kwamba hata hatuna akili, maana fukara akasema
Hatuna akili Caesar.
Hapana.
hatuoni.
I'm telling you.
Yaani unajua mimi nimetoa mfano wangu, hataki kuzungumzia.
Wewe kuna siku uliniuliza hivi.
Wewe hutaki kuzungumzia.
Kuna siku uliniambia hivi, where do you get new idea? Yaani kuna wakati unakuwa una kitu alafu unasikia nding, uliniuliza wewe, unakumbuka? Yaani unakaa kuna kitu una ufumbuzi wa jambo fulani.
Yes.
Alafu aha!
Nimepata wazo.
Limetoka wapi? Ile inatoka wapi? Maana yake ni kwamba kuna energy ambayo iko duniani ambayo unapokuja kwanza, kwa sababu ya kila kitu chako unakuwa mgeni wa kila kitu, hunayo ile energy, alafu unaanza kuiadapt kidogo kidogo.
Yes. Issue yangu mimi KP ni kwamba
Bwana Zakayo, tutapotezea muda. Zakayo, karibu.
Zakayo, hebu karibu bana.
kuna vitu nakuwa navyo.
Uwezo huu ambao unauzungumzia Zakayo ni upi? Labda tuanzie hapo.
Sasa basi niunge mkono kidogo.
asante. Kwanza kabisa niseme kwamba ni kweli kwamba tunapozaliwa Tunakuwa hatuna kitu kwa maana ya vile vitu ambavyo tunaweza kuvishika. Lakini uwezo tunaozungumzia hapa ni uwezo ule wa ndani, yaani kwamba binadamu yoyote yule ambaye anazaliwa ndani yake anakuwa ana nguvu, ana uwezo ambao unaweza kumwezesha kuja kufanya jambo fulani. Kwa mfano tusemee kwa mfano Masudi, wewe unachora katuni. Yaani inawezekana ulivyozaliwa haukuwa na nyenzo yoyote ya kukuwezesha wewe kuchora katuni. Nyenzo nyingi umezikuta kwenye mazingira, tunasema umeziadopt, lakini uwezo wa wewe
Hapo nyenzo ni nini unamaanisha?
inaweza ikawa labda mazingira kama watu labda wa kukusapoti au vitu kama penseli, karatasi,
Vifaa vyake labda vya kuchorea.
Nilipokuwa mdogo
yani vile vifaa
Zakayo umetoa mfano mzuri.
No.
Unajua Zakayo ametoa mfano mzuri.
Ulivyozaliwa.
Subiri, nilipozaliwa hivyo vitu vilikuwepo, penseli zilikuwepo.
ila wewe hukuwa navyo.
Yaani wewe hujaja navyo.
Wewe kama wewe hukuzaliwa navyo, hakuna.
Hakuna, kuna anayezaliwa navyo.
Lakini ule uwezo wa
Hivyo vitu vilikuwepo.
Kipaji.
wewe, yani kuweza kufikiria kwamba mimi naweza nikafanya hiki kitu, yani kile kitu kilikuwa ndani yako. Inawezekana ulikuwa hukijui wewe.
Zakayo, samahani, naomba nimuulize swali. Umetoa mfano mzuri sana Zakayo.
Sema ani soda tutamlipia.
Yaani umetisha, umeshaupiga mwingi. KP, ulijifunza chuo gani kuchora?
Mimi
Yes.
nimekuja kwa sababu nilipokuwa na siku moja sikuwa nachora. Subiri, nakuja sasa.
KP, hujajibu swali langu, hujajibu swali langu.
Mwache kwanza ajibu.
Mimi swali langu liko short and straightforward. Ulijifunza chuo gani kuchora? Kwa sababu uwezo watu wanajifunza.
Nakuja sasa. Nimejifunza kwenye chuo cha dunia
Kipi?
Ipo wapi?
ambacho kiko duniani.
KP.
Hii energy ambayo nakwambia, energy ambayo huwezi kuiona,
Ipi?
Yani
Kwa nini hiyo energy haijanifikia mimi?
lakini nilipokuwa, kwa sababu ndio ulishindwa kuadapt.
Kwa nini hiyo energy haijanifikia mimi?
Wewe hukuweza kuadapt.
Watu wengine kupata maarifa, anaenda anakaa darasani anafanya nini? Wewe maarifa ya kuchora uliyapata wapi ambao mimi sina?
Niliadapt duniani.
Kutoka wapi? Kwa nini mimi sija adapt?
swali ambalo pengine anapaswa kujiuliza, kwa nini hukuadapt energy ya kuimba mziki ukaadapt energy ya kuchora?
Kakako anachora, mdogo wako anachora. Asante Zakayo.
Kaka, nitajie siku yangu ya kufa unanipatia.
Mitano tena.
Kwa sababu yani uliadapt hiyo energy ya kukuwezesha wewe kuchora kwa sababu tayari ndani yako kuna vinasaba ambavyo vinavutia hiyo energy.
Piga mtu. Asante.
Kwa hiyo huo ndo uwezo ambao tunauzungumzia, na ndio maana leo hii wewe tukikwambia uimbe mziki kama mwanamuziki fulani itakuwa ni vigumu, lakini tukikupa kazi ya kuchora utachora vizuri. Hivyo hivyo kuna mwanamuziki tukimchukua tumwambie achore kama wewe, kwake itakuwa ni ngumu. Sio kwamba hakuna nanili, mazingira hayaruhusu,
Kwa hiyo unachoniambia ni kwamba binadamu kabla hajazaliwa alishajulikana.
alishajulikana.
Yes.
Ni sahihi kabisa.
Hapo sasa mmepita kwenye mstari wangu.
Na ushahidi wa maandiko
Maana yake hapo unajua umeenda kwenye kiimani hapo. Unanielewa?
eh?
Maana yake binadamu kabla hajazaliwa ameshafahamika.
Kabisa.
Sawa? Ila anapitishwa katika hizo hatua ili kesho na kesho kutwa asije akaringa, kwa sababu kuna siku ulikuwa hana kitu. Tuendelee sasa.
Ya, nilikuwa naendelea kusema kwamba kwa pointi hiyo, kwa ushahidi wa kibiblia pia imeandikwa katika kitabu cha Yeremia kwamba kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba Mungu alimjua mwanadamu kabla hata ya, sio kabla ya kuzaliwa, kabla ya kumuumba ndani, yani kabla hata hujaingia kwenye tumbo la
Kabla hajaingia hata kwenye tumbo.
Kwa maana yake jina lako sio bahati mbaya, talanta yako sio bahati mbaya, kila kitu chako.
mama yako. Sio bahati mbaya, sio bahati mbaya,
Hapo tunakubaliana.
kila kitu chako.
Nilikuwa nataka mpite kwenye msingi wa imani.
Kwa hiyo mpaka wewe kufikia hatua ya kuzaliwa tayari kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia uje kukifanya, na katika kukusudia hicho kitu akakupa uwezo ndani yako ili ukuwezeshe wewe kufanya kile kitu.
Zakayo, naomba nikuulize swali kama utaridhia na Mheshimiwa Feti pale na kama itakuwa supported na hawa wajumbe wawili.
Viti maalum.
Kuna ambaye ameumbwa kwa kusudio fulani, lakini katika kukua kwake akapotea step asilifuate.
Ya, ni kweli wapo.
Nini kinatokea? Kwa nini inakuwa hivi?
Kuna sababu mbalimbali nyingi, lakini sababu mojawapo kubwa ni mazingira. Anaweza akawa affected na mazingira ambayo amekulia.
Sio kwamba kule kukengeuka kwake kulishajulikanwa.
Kabla hajaumbwa.
Hapana, hapana, kwa sababu kiufupi ni kwamba hakuna mtu ambaye ameletwa duniani aje akengeuke. Nitumie huo mfano wako kwamba aje akengeuke.
Sasa kwa nini kuna kwa sisi Waislamu, maanake kuna adhabu na kuna mambo mazuri ambayo unakwenda kuyapata. Kukengeuka ni moja ya sababu ya uwepo wa ile adhabu kule juu.
Maanake umetoka kwenye msingi.
Hapo kidogo sijakupata vizuri.
Kwa sababu
Yaani dunia haijaumbwa watu wote wawe wazuri. Umeelewa eh? Yaani kama utopia. Na ndio maana kuna watu wanakengeuka mpaka wanakufa wamekengeuka. Hawakujulikanwa kabla.
Walijulikana,
Kwa hiyo ina maana kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakengeuka kwa kukosea.
walijulikana kwa hapana, hawakujulikana mwanzo kwamba watakuja kukengeuka. Yaani kujulikana kwao ilikuwa ni kuja aliyeumba.
Na huku kujulikanwa na nani? Na aliyeumba. Aliyeumba.
Kwani KP aliyeumba si anajua kesho?
Masudi, Masudi.
Swali lako ni kwamba manake ukizaliwa wewe unazaliwa una uwezo mkubwa wa kufanya kitu fulani, lakini wewe unachokiuliza ni kwamba je, kuna ambao wamezaliwa, labda tutolee mfano, huyu anakuja kuwa mwizi akijulikana tangu mwanzo kabla hata hajazaliwa kwamba huyu anakuja kuwa mwizi.
Unajua aliyeumba si anajua kesho?
Maana unajua nimemuuliza swali gani Zakayo?
Maanake kukengeuka ndio huko kwenye kusema
Nimemuuliza hivi. Kuna ambao wamezaliwa na uwezo alafu baadaye wanapotea step, ananiambia ndio.
Wanakuja wanabadilika,
Namuuliza je, ilijulikana kwamba watakuja kupotea step?
Manake ndivyo walivyoumbwa hivyo.
Hapana.
Kwani aliyeumba anajua kesho haijui?
Anaijua.
Sasa
Kwa hiyo na maana
ila hajakuumba uwe mwizi, hajakuumba ukengeuke. Ila anayekengeuka ni wewe, maamuzi ya kukengeuka ni ya kwako. Ndio ile free will ambayo umepewa.
Akili ambayo
Ila kwa sababu
Yaani
amepewa.
anajua kesho, anajua huyu jamaa anakwenda kukengeuka.
hiyo inatokea baada ya kuwa umezaliwa, kwa sababu ukija duniani unakutana na mazingira, unakutana na vitu mbalimbali ambavyo vinatakiwa visapoti ule uwezo wako ulionao. Sasa ukishindwa kujua namna gani ya kuweza kuvitumia, ndo hapo ambapo unaweza ukapotea, ukashindwa kutambua uwezo wako uko katika sehemu gani.
na hayo unayapata ukiwa tayari ushapata utambuzi, umeshaanza kukua.
Kwa kadri unavyoanza kukua,
Ndio hiyo energy ninayoizungumzia ambayo sasa unaikuta inayokushape.
kwa kadri unavyoanza kukua kuanzia kwenye malezi ya wazazi, kwa sababu mtoto kwanza anaanza kujifunza kuanzia kwenye watu wanaomzunguka ikiwemo wazazi na watu wengine wa karibu. Sasa wale wazazi kuanzia pale wakishindwa kumsaidia kutambua ule uwezo wake na kuendelea kuulea kuendana na mazingira, ndo hapo ambapo mtu anakuja anaanza kukengeuka huko nako kusema, anaanza kupotea. Mwisho wa siku atajikuta alipaswa kuwa ndege, anakuwa samaki.
Kwa hiyo title ya kitabu chako Fungua Uwezo Wako, unadhani ingepaswa kubaki hivyo hivyo?
Ndio.
Au watu ndio wafungue uwezo wa mtu mwingine kwa mujibu wa maelezo yako,
Hapana. Ni mtu afungue uwezo wake, lakini katika kufungua huko kuna vitu ambavyo anavihitaji, mojawapo ni watu
ambao mazingira yame
Ambapo pia maana yake ni kwamba kama nimekuelewa vizuri Zakayo, mtu pia mwenyewe anaweza kuwa na nafasi kwenye kutengeneza mazingira yake.
kabisa.
Mfano, sehemu ya nafasi, sio full nafasi, sehemu ya nafasi.
sehemu ya nafasi, sio full nafasi.
Kwa mfano KP, mara nyingi wanasema watu wanaokuzunguka kama marafiki wanaamua we ni mtu wa aina gani.
Kabisa.
Unajua? Kwa hiyo anayechagua marafiki ni nani?
Yeah.
Ndugu kweli unazaliwa nao unawakuta,
Ni wewe.
Yeah.
na ndio maana nadhani unasema sehemu, which is right. Lakini marafiki ni wewe ndio unawachagua.
Ndio maana wanasema niambie rafiki yako, niambie rafiki yako nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani.
Nikwambie wewe. Umeona sasa? Umeona sasa?
Na hawa manake ndio wanakujenga.
Yes.
Au marafiki unawachagua au unakutana nao accidentally?
Lakini accidentally inakuwa ni kama unakutana nao sehemu fulani.
Yaani unasema kwamba mimi nyumba ile no, nyumba ile, au mnakwenda shule unakuta kuna watu unaenda nao, inatokea bahati mbaya au yani nataka kujua ile inatokeaje ile.
No.
Kwenye kutengeneza marafiki.
Katika mazingira ambayo unaishi, kwa sababu ya kimazingira. Unajua kama umetoka malezi ambayo hauna kariba ya ugomvi, ni aghalabu sana kuwa na marafiki wakorofi. Otherwise wewe
Hebu kaa kuwa makini kidogo na neno aghlab. Aghlab maana yake ni mara nyingi.
okay. Mara chache sana. Nataka kumaanisha mara chache sana kuwa wewe mkorofi, si ndio? Kwa hiyo unakuta hata kwenye malezi unapokuwa unakuwa, ambaye yule mtoto wale wagomvi, mtoto anajitenga nao kwa sababu hawezi kukaa na watoto ambao ni wakorofi. Sasa kama marafiki unaokuwa unaambatana nao wanakuwa wana talent, wanaanza kukubadilisha kwa Mtu bora. Nitakupa mfano. Mimi ndoto ya kufika chuo kikuu niliipata nikiwa darasa la pili. Kwa sababu rafiki yangu ambaye nilikuwa naye baba yake alikuwa wakili mahakama kuu. Kwa story ambazo alikuwa anatupigia ilikuwa maprofesa manani, alikuwa akitutajia University of Dar es Salaam, tulikuwa tunaona ndo maximum peak ya elimu yetu. Na ile exposure peke yake, nisikufiche, ilinifanya niamini kwamba bila kusoma I can't play.
Na unajua kuna watoto wanazaliwa baba profesa, mama profesa. Afu anakuwa kibaka.
Mtoto hagusi atakuwa profesa. Masudi, tuambie kuhusiana na poti.
Leo.
Masudi, please.
Karibu katika PB News Team, mimi ni Philip Mwihava. Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson ameagiza ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kufuatilia malalamiko ya mbunge wa Nkasi Kaskazini Aida Khenani ambaye amelalamika kutengwa na kubaguliwa na wakuu wa idara na watumishi wa wilaya hiyo ambao wamegoma kumpa ushirikiano kutokana na tofauti za kisiasa za upinzani. Hayo yanajiri bungeni wakati mbunge huyo aliposimama kuchangia hoja ya bajeti ya ofisi ya Rais, utumishi na utawala bora.
Dala wote na watumishi wote wa wilaya Nkasi wamepigwa marufuku na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuto kunipa ushirikiano wa aina yoyote. Ni Mtanzania, ni mbunge, na najua ofisi, najua hapa ndani bungeni nimezungumza leo ni mara ya tatu. Nataka kujua huu ni utaratibu wa wapi? Kwa nini tuwapangie watu wamchague mtu fulani ndio wapewe ushirikiano? Hao watumishi ni wa serikali, wana Nkasi na wao ni miongoni mwa Watanzania wengine ambao wanatakiwa kupata huduma. Ninapokuwa natengwa leo mimi, serikali inajua. Nimeshaandika barua kwa waziri mara kadhaa, hakuna kitu kinafanyika.
Jamani, jambo zito hili linaloonyesha kwamba kuna ubaguzi, hasa kwa sababu sina taarifa za kutosha hapa, Mheshimiwa Aida, na umesema uliandika barua TAMISEMI. Nadhani Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alifuatilie hilo jambo, alafu mimi nitapata mrejesho kutoka kwa Mheshimiwa Aida Khenani.
Wakihitimisha hoja hiyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora George Simbachawene na naibu wake Ridhiwani Kikwete wakaahidi kuzifanyia kazi changamoto zote zilizowasilishwa na wabunge ikiwemo mapendekezo kuhusu mfumo wa ajira kuanzia kwenye halmashauri.
Ni bora tukabaki katika mfumo uliopo tukauboresha kwa kutumia mawazo haya haya mliyoyasema, kuliko tukazichukua hizi nafasi mkasema tugawane. Nilikuwa naangalia kwenye group yetu la Party Caucus, tukigawana tutapata kila moja 112. Haya, nipeni mimi nichukue 112 niende nazo kwenye jimbo langu la Kibakwe. Nikifika nazo tu pale Kibakwe, kila mmoja anajua mbunge ndio anayetoa hizi ajira, wanakuja kujaa kwangu. Automatically zitakuwa hazitoshi.
Michango yote mizuri iliyotolewa na wabunge, sisi kama wizara kwanza nataka niwahakikishie wabunge tunayachukua, kwa sababu katika maelezo waliotoa waheshimiwa wabunge, yako baadhi ya maeneo ni kweli kwamba wizara inakiri yanatakiwa yafanyike marekebisho, lakini pia yako baadhi ya maeneo wizara inakiri kwamba huenda kuna tatizo la taarifa au uaminifu wa watu wetu ambao tumewatuma kwenda kufanya kazi.
Aidha, kuhusu suala la mishahara, Waziri Simbachawene akasisitiza kuwa ni lazima liendane na uhalisia wa pato la taifa.
Kila nchi yako madai, watu wanadai kwa viwango tofauti, na pengine nchi yetu inaweza ikawa imefikia hatua nzuri sana katika kuutunza na kuusimamia utumishi wa umma, tofauti hata na nchi nyingi zinazotuzunguka. Kwa hiyo, waheshimiwa wabunge, tujivunie na tujipongeze kwamba mpaka sasa pamoja na changamoto za kidunia na majanga mbalimbali, taifa letu na nchi yetu iko salama na tunaenda vizuri. Nitoe mfano tu, mishahara lazima iendane na pato la taifa. Haipangwi tu, lazima unapoipanga mishahara iendane na mapato ya ndani ya nchi yetu na uwezo wa uchumi. Tunaweza tukalipanga tunavyotaka. Iko taifa moja duniani, siwezi kulisema hapa, liliwahi kuamua kupanga mishahara kwa kadiri ya maneno, wakaachana na uhalisia, taifa lilianguka na mpaka leo taifa hilo halijawahi kusimama.
Bunge limeahirishwa jana kwa ajili ya mapumziko ya sikukuu ya Eid el-Fitri na litarejea tena siku ya Jumatatu ambapo litaanza kuchambua na kujadili hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Katika hali isiyo ya kawaida, wananchi katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wameingiwa na taharuki baada ya mtoto aliyefariki mwenye umri wa mwezi mmoja na siku 12 kugeuka kuwa jiwe. Mama wa mtoto huyo aitwaye Amina Abdalla ambaye alikuwa akiishi katika kijiji cha Mwabuki wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu anasimulia namna ilivyokuwa.
Nimefika hapa Musoma nikawa nimepokelewa na wifi yangu. Nilipopokelewa na wifi yangu, tumekuja tumefika hayo maeneo ya hapo hivi, si mbali sana na hapa nyumbani.
Nikahisi uzito unakuwa chini, nikawa nimemwambia wifi yangu, wifi yangu, mbona mtoto uzito unarudi chini? Wifi yangu akawa amemwangalia akasemaje, amekakamaa tu. Tumefika hapa nyumbani, nikawa nimemshusha yule mtoto. Nilivyomshusha yule mtoto akiwa anampokea, ndo ghafla akawa amenywea, akawa amempeleka chumbani kwa mama. Amefikisha chumbani kwa mama, mama anamfunua ndo anakuta ni jiwe.
Kwa upande wake, shangazi wa marehemu Husna Manyama ambaye alimpokea mtoto huyo kutoka stendi ya basi Bweni, anaeleza jinsi mtoto huyo alivyokuwa akibadilika.
Huyu mwingine amempakata, nikapakata yule mkubwa, tukachukua bajaji mpaka hapa. Tulipofika hapa hivi nikashuka tena, nikamwangalia mtoto, nikamsaidia, nikamwambia huyu mkubwa ngoja nimshikilie mkono, maana ana mtoto wa miaka 3. Nilipofika hapa hivi wakasema hivi msiwaingize chumba hicho kimoja wawili mapacha. Wa kike huyu ambaye ni mzima aingie kule na mama yake, huyu marehemu mimi ndo nimbebe nimpeleke kitandani kwa mama. Nikambeba kabisa, nimempakata hivi ni mtoto. Alipofika tu hivi mikononi akasinyaa, akawa kitu kama vile kigumu, na nikabeba hivyo hivyo nikampelekea mama kitandani. Mama alipofika kitandani akasema sasa ngoja nimuone. Alipofungua hivi akakutana na jiwe. Yaani mimi hata siamini macho yangu.
Kutokana na tukio hilo kuibua taharuki kwa wakazi wa Musoma, serikali imesema tayari uchunguzi umeanza ili kubaini ukweli wa tukio hilo, kama anavyothibitisha mkuu wa wilaya hiyo Dr. Halfani Haule.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchunguza. Cha haraka haraka tuliomba kadi za kliniki za hao watoto wawili. Tumepata kadi moja ya huyu mtoto ambaye tumemwona, huyu mtoto mwingine kadi yake bado haijapatikana. Kwa hiyo maamuzi ambayo tumeyafanya sasa, tuendelee kuwasiliana na kule alikojifungulia tupate uhakika kama kweli alijifungua watoto hao wawili. Lakini pia hili linalosemekana ni jiwe, vyombo vyetu vimelichukua, vimekwenda kufanya uchunguzi pamoja na uchunguzi wa mama na maelezo zaidi. Baada ya hapo, tukipata taarifa ya kina, tutakuja tutawatangazia wananchi kwamba ni kitu gani hasa kimetokea.
Na balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika Umoja wa Mataifa amesema serikali ya nchi yake haiwezi kufanya mazungumzo na kikundi cha waasi wa M23 kwa sababu hakuna nchi yoyote duniani ambayo imewahi kuzungumza na kikundi cha kigaidi. Balozi Georges Nzongola Ntalaja amesema hayo katika kikao na Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa kilichotaka kufahamu hali ya mambo katika eneo la Maziwa Makuu, hususan katika eneo la mashariki mwa DRC. Katika hotuba yake, balozi huyo wa Kongo ameishutumu Rwanda kuwa ndio chanzo cha matatizo ya kiusalama mashariki mwa Kongo kwa kile alichosema kuwa wanaunga mkono waasi wa M23. Akizungumza katika kikao hicho, balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa Claver Gatete pia alishutumu DRC kuwa kikwazo cha mpango wa amani mashariki mwa nchi hiyo kwa kukataa kufanya mazungumzo na kuwaunga mkono waasi wa kundi la FDLR wanaoipinga serikali ya Rwanda. Na hii ndio tamati ya PB News Team asubuhi hii. Mimi ni Philip Mwihava.
Power Breakfast.
Wapambanaji mpo? Tupo. Stanbic Benki kitaa kivingine. Bonge la dili, wapambanaji tujipambe. Uwe na frame ya nguo au kijiwe cha fenicha.
Power Breakfast ya Clouds FM, PB News umetoka kusikiliza na Philip Mwihava ambaye ametufikisha dakika 15 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Ndugu zangu, naombeni msikilize na mnielewe. Stanbic Bank wanakukumbusha kwamba sasa hivi una uwezo wa kutoa na kuweka fedha kupitia account, kupitia kwa mawakala wote ambao wanapatikana nchi nzima. Maana mtoto anavyokuwa, ubongo unaendelea kukua na uwezo wa kufikiri na IQ ya mtoto hupanda. Hata hivyo, ni muhimu kuzingatia kwamba IQ haipatikani kwa urahisi kutokana na maumbile pekee. Lakini pia hushawishiwa na mazingira kama vile lishe, elimu na uzoefu wa kijamii. Kwa hiyo kutoa mazingira yanayosaidia ukuaji na maendeleo wakati wa utoto mapema ni muhimu kwa ukuaji na maendeleo ya ubongo wa mtoto na uwezo wake wa kiakili.
Na nisome na message moja pia hapa, kuna mdau ameituma. Anasema maki tulikuwa tuna na si ubishano wetu umehamia kwenye message huku. Sasa nikamuuliza lile swali, kwa hiyo mtu akikengeuka, na kukengeuka maana yake hapa sio kufanya makosa tu, labda sijui kuwa kibaka. Yaani hapo tunaposema kwamba pengine Siza huyu alitakiwa kuwa mtu fulani, yuko hivi, ni ndivyo ilivyotakiwa kuwa awe hivi.
Lakini hakuwa.
Ndio swali langu mimi napokuja hapa. Au inawezekana nyinyi mkaniambia kwamba yapo mazingira kwamba anaweza akawa vile ambavyo hakutakiwa kuwa. Kwa hiyo nauliza kwamba ina maana ilijulikanwa kabla Hajaumbwa kwamba amepangwa awe hivi alafu baadaye atakuwa hivi. Kwa sasa mdau anasema kwamba ni hivi, mtu anajulikana kabisa kuwa huyu kaumbwa na kipawa hiki, Mungu ndiye ambaye anajua tangu anamuumba. Ila sasa katika kuishi kwake, nimependa sasa ulitaja neno issue ya hiari ya moyo, free will, Kwamba ndio ndicho ambacho nakigusa.
Yes.
Anasema katika kuishi kwake kapewa akili na uwezo wa kuchanganua mambo.
Yes.
Swala la kukengeuka, yani kwa maana ya kutoka kwenye mstari ambao amekusudiwa, si ndio? Ni yeye sasa ndio ataamua kutokana na akili zake zilivyomtuma. Sawa? Na mfano tukiongelea kipaji, kuna watu wameumbwa na vipaji fulani, ila mpaka wanazeeka au kufa hawajavitambua.
Nakumbuka
Unakumbuka wakati tunaongea kuhusiana na ni nani tulikuwa naye hapa akasema kwamba wewe inawezekana unatakiwa kwenda Kawe, lakini wewe ukaenda labda ukapanda gari la kwenda Gongo la Mboto.
Lakini
Eventually kuna time, kuna wasasa wachache ambao wanafanikiwa kugutuka njiani kwamba huku mimi naenda wapi, nilitakiwa kuwa huku.
sasa wakati anamaliza kusoma message na swali nataka nikuulize. Sawa? Anasema kwa mfano tuongelee kipaji, wameumbwa na vipaji fulani ila mpaka wanazeeka wanakufa hawajavitambua vipaji vyao ama uwezo wao. Why? Kwa sababu ya mazingira aliyokulia na jamii inayomzunguka haina nyenzo za yeye kuchochea kugundua kipaji chake. Ila mtu kama huyo akikutana na vitu ambavyo vitamchochea kuibua alicho nacho, ndio mwanzo wa yeye kutambua kipaji chake na uwezo wake katika jambo fulani. Ndio maana hata wewe, ananiambia mimi, kutokana na kipawa ulichokuja nacho duniani na mazingira uliyokulia, kuna vitu ulikutana navyo, nyenzo ambazo zilikusaidia wewe kutambua kuwa una uwezo mkubwa wa kuchora na kufanya hivyo bila kutumia nguvu nyingi, tofauti na mtu ambaye hajazaliwa na uwezo huo. Sasa swali langu Feti,
Utaniuliza.
Power Breakfast.
Wapambanaji mpo? Tupo. Stanbic Benki kitaa kivingine. Bonge la dili, wapambanaji tujipambe. Uwe na frame ya nguo au kijiwe cha fenicha, baba shopu, gereji, grosari au kiduka. Yani kama unapambana kufikia malengo, Stanbic Benki tumekuja kuziba pengo. Na mpambanaji akaunti Kitaa kivingine. Na mpambanaji.
Sawa, dakika 28 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Namba yetu ya simu hapa ni 0759956840. Hiyo ni 0759956840. Haya Masudi, niulize swali lako babla.
nikuulize swali langu.
Haya.
Tumesema kwamba kusudio la mtu fulani linaweza likatoka, yani njia ambayo ameumbiwa nayo. Sawa, hapa nazungumzia njia ambayo ameumbiwa nayo kwenye muktadha mpana, kwa maana kwamba vipaji alivyowekewa, si ndio? Sizungumzii urefu na ufupi, vipaji alivyowekewa, si ndio, tabia na nini na mambo yote yale ambayo yanamfanya anakuwa mtu, si ndio? Si inatofautiana, Feti anafanya hiki, Zakayo anafanya hiki, anafanya hiki. Kwa hiyo kusudio la asili, maana ndio ilikuwa swali langu, niliuliza kusudio la asili la mtu ramani inaweza ikabadilika, mnaniambia kwamba ndio kulingana na mazingira yale, si ndio? Kwa maana yake ni kwamba hapa mnaniambia kwamba inawezekana fulani yuko sehemu ambayo sio. Nachotaka kujua hapa ni kwamba sisi binadamu wengine, yaani hiyo ni siri ya nani? Nani anajua hivyo? Yeye mwenyewe, sisi au aliyemuumba tu? Kwa sababu najua maanake aliyemuumba kwa vyovyote anajua, muumbaji anajua. Sisi tunaweza kusema kwamba huyu hapa alipo sipo kwa vigezo gani?
Tunaweza kusema kwamba mtu alipo sipo kwa kuangalia matokeo ya kile anachokifanya. Matokeo anaweza akatuambia kwa maana gani. Unaweza kukuta kila anapofanya kile kitu, unaona kabisa matarajio na matokeo vinaenda tofauti. Pengine matarajio tutarajia kwamba Masudi afanye kwa kiwango kikubwa, lakini matokeo yanakuwa ni madogo. Sasa hapo inaweza ikawa kwa sababu pengine ni yeye mwenyewe ameamua kufanya chini ya kiwango, au ni kwa sababu yupo katika eneo ambalo ni sio la kwake.
Sio kwamba upo ulipotakiwa kuwepo.
Hapana. Ukiwa sehemu ambayo umetakiwa kuwepo, maanake tunategemea tuone matokeo mazuri, kwa sababu upo kwa mfano samaki akiwa ndani ya maji, Tunategemea tuone uwezo wake katika kiwango cha juu kuogelea, tofauti na akiwa nje.
Tukimtoa kumpeleka kwenye mti, hakutakiwa kuwa kwenye mti.
Maana hakutakiwa kuwa kwenye mti, maana yake na matokeo ya kazi atakayoifanya pale utaishia kumhukumu kwamba yule samaki pengine hana uwezo au hafai kufanya kile kitu.
Nauliza tena, sio kwamba upo ulipotakiwa kuwepo, kwa sababu nitakupa mifano miwili.
Ndio.
Nitakupa mifano miwili ambayo yananifanya niamini kwamba kila kinachotokea, umeelewa? Kwa sababu yani kuna undezi wa mtu ndio unasababisha mtu mwingine afanye vizuri, si ndio? Na ndio maana kila ukimsikia mtu anashangilia, kuna mtu anayesikitika. Umenipata? Kwa sababu haiwezekani wote wakashangilia.
Ni kweli. Wakashangilia.
Mfano, kuna nafasi moja alafu kuna watu 12. Haiwezekani watu wote 12 wakafit kwenye nafasi moja. Kwa hiyo kuna watakao shindwa. Nitakupa mifano miwili. Sijui kama italeta mantiki, utanisaidia Bwana Zakayo.
Ndio.
Utuwie radhi kwa leo. Mifano miwili kama nitaikumbuka. Mfano wa kwanza, kuna watu fulani waliwahi kumuomba mjumbe wa Mwenyezi Mungu miaka hiyo, sawa, haitajwi ni mjumbe gani, kwa sababu Mungu ana watu wake ambao amewateua ambao wanakwenda kupeleka ujumbe wake, si ndio? Kwa watu kama ilivyo sisi kwa Waislamu, Mtume Muhammad. Sasa nyuma watu walimwambia, bwana wewe si umekuja unatuambia sisi kwamba unawasiliana na bwana mkubwa, sisi tumechoshwa na huu umaskini, baadhi ya watu, kwa sababu katika mji huo kulikuwa kuna mpangilio uliokuwepo, mpangilio wa kawaida kabisa uliokuwa ambao unafanya maisha yafanye nini, yaende. Kwa hiyo kulikuwa kuna diversity, kwa Kiswahili ni nini? Kulikuwa kuna mchanganyiko, mseto ambao unasababisha mambo yafanye nini, yaende. Wale wakamwambia bana, baadhi ya masikini wa mji wakamwambia bana, sisi tumechoka na umasikini bana. Baadhi ya masikini wa mji huo, ongea na mwenyewe mwenye dunia yake ili sisi tupate utajiri. Akamwambia jamani, hiki kitu mnachokitaka. Akamwambia bana, kila akizunguka akikutana nao anamwambia hivyo, tuondolee umasikini bana.
Tuondolee huu.
Akaenda akamwambia mwenye dunia yake, na mwenye dunia yake hakuwapa mara moja, akawauliza Basi ikatokea mazingira wale mabwana wakarekebishiwa hali na mwenyewe, sawa. Basi wakaanza mwenye kijimbuzi kimoja, ghafla boom, wanatokea utaratibu, wanazaliana. Unajua ile wanazaliana, huyu anapata hivi hivi hivi, hali ikawa neema, mji ukawa watu wote wana uwezo mkubwa sana. Unaona bwana, ikafika sasa ule mji ukaanza kuharibika, kukawa kuna yani kuna harufu, yani kuna taka ambazo hazizolewi, umeelewa? Kuna mitaro ambayo haisafishwi, hakuna mzoa taka, yani hakuna ambaye anakwenda kufanya kazi za chini za kati zile za udhalili, sababu kila mtu ana kama ana pati yake ambayo anatakiwa acheze.
Kwa sababu hakuna mzoa taka.
Kule mji ukaanza kuharibika na hamna anayeamka asubuhi, yani mtotoka na hamna anayetumwa hata kwenda kuchunga mbuzi. Kila mtu ana mbuzi wake, kila mtu ana kondoo wake, kila mtu ana mang'ombe yake, kila mtu ana mambo yake. Kukatokea yule aliyemfuruma mvurumaji, wakamwambia bana akamwambia bwana mkubwa aturudishie utaratibu wetu urudi vile vile.
Inatosha.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba inawezekana ulipo ndipo ulipotakiwa uwe, ila sisi tunakuona umekosea. Ndio maana unaona katika koo zetu hizi, katika familia zetu, kuna mtu mnaweza mkaambia, mbona wewe unafanya, yani nyinyi wote mnaliona kosa lake, lakini yeye haoni. Nitakupa mfano wa pili mdogo sana, Mheshimiwa Feti, kama utaniruhusu.
Nitakuruhusu baada ya muda. Masud, tutaenda kumsikiliza kwanza Bonge.
Bonge la mtu
Ehe, alafu tutaendelea naye. Tutaendelea na hii story. Bonge leo ana mdau kutoka kule Iringa baada ya RTO kule Iringa siku ya jana Alhamis kusimamisha malori kwa muda wa masaa 3 ili kuweza kupisha mabasi eneo la Mlima Kitonga. Sasa madereva wa malori leo ndo wamesimama na Bonge hapa.
Wamelalama.
Hey, wameongea na Bonge, tutakuwa naye hapa ndani ya Power Breakfast.
Mji kasoro.
Clouds FM Morogoro.
88.7 Clouds FM Morogoro. Bosi umejitosheleza kila idara. Unafuga mpaka wanyamapori.
Oh my God.
Ukinuna wewe nchi haili. Mkubwa, masoko yanakutegemea, mpunga mpaka mahindi. Chief 88.7 sababisha mbegu za michongo, tuvune mafanikio.
Clouds 2023 sababisha.
Habari, jina langu ni Mshama Mshama, mkuu wa kitengo cha huduma za kifedha na malipo Tigo Pesa. Tigo Pesa tunajivunia kuendelea kutoa huduma kamili za kifedha hapa nchini Tanzania. Katika mwendelezo wa kutoa huduma zinazokidhi mahitaji ya soko na wateja wetu, tumezindua rasmi huduma ya kadi mtandao, yani Tigo Pesa Mastercard Virtual Card, ambayo inawapa wateja wa Tigo Pesa fursa ya kulipia huduma na bidhaa mtandaoni katika majukwaa, platform zote zinazokubali malipo ya Mastercard. Wateja wa Tigo Pesa watanufaika na huduma hii ya kadi mtandaoni. Mteja ataweza kutengeneza kadi ya mara moja itakayotumika ndani ya siku 7 au kadi ya siku 90 bila kuwa na akaunti benki. Ili kutengeneza kadi, wateja wa Tigo Pesa wapige nyota 150 nyota 01 alama ya reli na kufuata maelekezo, au kwa kutumia app ya Tigo Pesa. Kadi itakuwa tayari kutumika kwa malipo ya mtandaoni, ambapo pesa itakatwa moja kwa moja kutoka kwenye akaunti yake ya Tigo Pesa kulingana na muamala atakaoufanya. Tigo Pesa ni zaidi ya pesa. Asanteni.
Sijui mwaka huu itakuwaje, sijui nitalamba toyo au boda au milioni kadhaa au
NMB hatupo oh. Bonge la mpango moto ule ule. NMB hatupoi. Bonge la mpango moto ule ule. NMB hatupoi. Hili bonge la mpango season 3 hatupoi, za madafu euro pound USD oi oi, kila siku kila wiki kila mwezi weweka tu mazawadi na mikwanja zinatoka. Tumerudi tena kama kawa kwenye fasi ya ndwasi, weka mkwanja alafu upate nafasi kushinda mkwanja na zitakubamba. NMB tunakupa zawadi za kijanja. Famasiala nini?
Weka fedha kuanzia shilingi 100,000 ya Kitanzania au weka na kubadili fedha za kigeni katika akaunti yako ya NMB. Ufurahie viwango shindani na nafasi ya kujishindia bonge la mpango huu wa fedha na zawadi zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 200 kila wiki na mwezi hadi kufikia grand finale. Nilijua tu mwaka huu pia ni kutoboa tena na bonge la mpango.
Bonge la mpango moto ule ule. NMB hatupoi.
NMB Bank, karibu yako.